أشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwenye Suratul Mulk, huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula famshu fi wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Yeye Allah ndiye aliyejalia kwenu ardhi ikawa tiifu, dhalili, kwa hiyo itembeeni kwenye pande zake zote na mule katika riziki zake Allah subhanahu wa ta'ala, marejeo yenu ni kwake. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula, yani Allah ja'ala lakum al-ardha layyinatan sahlatan al-masalik. Allah amejalia kwenu ardhi ni dhalili, ina aina ya utiifu, lakini mnavyoituma inatumika. Famshu fi manakibiha fasluku ayuha nnasu, piteni watu fi jawanibiha, kwenye pande zake ardhi zote, wa atrafiha, na kingo zake. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, maana yake fasafiru haithu shi'tum, safirini mpendavyo juu ya ardhi. Allah ameirahisisha safari juu yake kwenu, min aqtariha, kwenye pande zake zote. Wataraddadu fi aqalimiha, na tembeeni mara kwa mara kwenye majimbo au maeneo yake hiyo ardhi. Wa arjaiha, na pande zake zote. Makasibi wa tijarati, kwa ajili ya masala yenu ya uchumi na biashara. Wakulu min rizqihi, na kuleni katika riziki za Allah. Yani wantafiu bima an'ama bihi jalla wa ala, nufaikeni kwa zile neema ambazo amewaneemesha kwa kupitia hiyo ardhi Mola wenu jalla wa ala. Min anwa'i alkasbi warizqi, amekuwekeni aina mbalimbali za uchumi na riziki katika ardhi hii. Qala al-Ulusi, amesema Ulusi, kathiran ma yu'baru an wujuhi al-intifai bil akli, mara nyingi huzungumzwa katika njia nyingi za manufaa, huwa mara nyingi inazungumzwa chakula, li'annahu al-ahamu al-a'ammu, kwa sababu chakula ndio kitu chenye umuhimu mkubwa na kinahusu viumbe wote. Viumbe wote wenye uhai wanaishi kwa kutegemea chakula. Wa fil ayati dalilun ala nadabi atasabubi wal kasbi. Aya hii ina aina fulani ya uhimizaji, inatuhimiza sisi kuwa tunatakiwa tufanye sababu, jitume, tufanye ile sababu ya kupata kwetu uchumi na riziki, lakini Allah ndiye musabbib, ndiye anayetuwezesha kwenye hizo sababu zetu tukapata kile ambacho tunakitafuta. Huwa la yunafi tawakkul, na huku kuambiwa ujitume ufanye sababu hakupingani na kule kuambiwa umtegemee Allah. Manake kumtegemea Allah sio tu ukae nyumbani utegemee Allah akushushie pesa, akushushie chakula kutoka mbinguni.
Hazipingani. Hivyo ukishika jembe ukalima, ukaweka mbegu, ukaifukia, ukaondoka, pia ni kutawakal kwa Allah, kwa sababu ulichokifanya wewe ni sababu, alafu Allah ndiye ambaye kwa sababu ile atakufikisha huko ambako mwenyewe unatarajia. Faqad marra Umar radhiyallahu anhu biqaumin faqala, Umar aliyokuta watu siku moja akawauliza, man antum, nyinyi ni nani? Mbona mpo hapa kwa muda mrefu? Faqalu, wakasema wale watu, almutawakkilun, yani wanamaanisha nahnu almutawakkiluna ala Allah, sisi ni watu tunaomtegemea Mungu, tumekaa hapa, riziki zetu zinakuja hapa hapa. Faqala Umar akasema kuwaambia, bal antumul mutawakkiluna, lastum mutawakkilun bal antum mutawakilun, nyinyi sio mnaotawakali kwa Allah, lakini nyinyi ni watu mnaosumbua wenzenu, mnajifanya ni mizigo. Watoke watu wengine wakahangaike, halafu katika wanachopata wafikirie kuna na akina fulani pale. Innamal mutawakkilu, Umar akasema mtu mwenye kutawakali kwa Allah, rajulun, ni mtu ambaye alqa habbahu fi batni al-ardi, anakwenda kuweka mbegu yake kwenye tumbo la ardhi. Watawakkala ala rabbihi azza wa jalla, akashaiweka mbegu akarudi nyumbani pale ndo anatawakal kwa Allah jalla wa ala. Wa ilaihi nushur, kwake Allah kuna siku mnakusanya. Ilaihi taala almarji'u ba'da almauti walfanaa, kwa Allah ndiyo marejeo yenu baada ya mauti na kuondoka hapa duniani, mtarudi kwa Mola wenu. Na mkirudi sio mmerudi tu kwa mambo ya maisha, hapana. Mkirudi kwa Mola wenu mnarudi lilhisabi waljazaa, mnarudi kwa ajili ya hisabu ya matumizi ya dakika zenu za hapa duniani na neema mbalimbali mlizopewa, vipi mlitumia, alafu mnalipwa kwa mujibu wa vile mlivyofanya. Thumma tawaada taala kufara Makka, alafu Allah akawakemea makafiri wa Maka, almukadhibina lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, faqala, wale waliokuwa wanamkadhibisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, Allah amewakemea kwa kusema, aamintum man fi samai an yakhsifa bikumul arda, nyinyi Makureshi mmejiaminishaje na yule ambaye utawala wake uko juu mbinguni? Mmejiaminishaje ya kwamba hawezi kukuzamisheni katika ardhi? Yani mnafanya maudhi, mnakumbushwa, mnaleta jeuri. Mmejiaminishaje kwamba Allah hawezi akawaangamiza kwa kuwazamisha katika ardhi? Hal amintum ya ma'shara al-kuffari rabbakumul ali al-kabir, hivi nyinyi makafiri mmejiaminisha na Mola wenu ambaye ni mtukufu na mwenye cheo cha juu, mmejiaminisha kwake kwamba hawezi akawaadhibu? An yakhsifa bikumul arda, mnadhani hawezi akakudidimizeni katika ardhi? Fayughibakum fi majahiliha, akakupotezeni kwenye kwahala kusikojulikana kwenye hiyo ardhi. Yani mtu anaweza akazama katika ardhi, halafu watu wakasema kazama hapa, wakachimba hata kilomita moja wasikukute. Baada ma jaalaha lakum dhalulan tamshuna fi manakibiha, mmejiaminisha kwamba Allah hawezi kukudidimizeni humo kwenye ardhi mkapotea kabisa, baada ya kwamba ardhi hii kaifanya kwenu ni dhalili, tiifu, nyenyekevu, mnatembea na kunufaika na neema zake mbalimbali. Fa idha hiya tamur, je, Allah akikuzamisheni katika hii ardhi ndo pana kutembea tena hapo? Mtafanya hizo harakati zenu? Yani mkididimizwa humo ndo mmemalizika. Fa idha biha, tahamaki, mkishadidimizwa katika hiyo ardhi, tataribu wa tahtazu bikum hazza shadida anifa, mkididimizwa katika ardhi, ardhi itawashughulikia, itaenda nanyi sambamba na itawatikisa tikisiko kubwa la nguvu. Qala Razi, Amesema mwanawachuoni Fakhru Razi, walmuradu, makusudio ya kauli hii ya Allah, anna Allah ta'ala, hakika ya Allah mtukufu, yuharriku al-ardha inda al-khasfi bihim, kwanza huitikisa hii ardhi anapotaka kuwadidimiza watu ndani yake, hata tataribu wa tataharrak, mpaka ikawa ardhi haina utulivu, inayumba na inatetemeka. Fatalu alaihim, kwa hiyo kilicho juu yao kitawakalia wao juu, kwa hiyo wao watakuwa wako chini, kama vile tunavyoona watu wanakufa kwenye maporomoko. Watu wako bondeni wanatafuta mahitaji, ardhi ya juu inaporomoka inawafunika, inatokezea. Au watu wako migodini wanatafuta dhahabu na fedha, katika pande la ardhi ya juu, wakawa ndo wamepotea, ndo mwisho wa maisha yao, wala hawasumbuki watu kutafuta marehemu na nini, sehemu yenyewe dhiki. Wahum yukhsafuna fiha fayadhhabun, ikifanyiwa hivyo ardhi, watu wanakuwa wamezamishwa ndani ya ardhi, wanapotea. Wal ardu fawqahum tamur, na ardhi iliyopo juu yao inakuwa inatembea. Fatalaqihim ila asfali safilin, ardhi ikitembea inawapeleka sehemu ambayo wao wanakuwa wako chini kuliko wale ambao waliwekwa chini yao. Walikosea wakatiwa adabu, wakapotea kabisa kwa adabu. Am amintum, au tuseme mmejiaminisha sana, man fi samai, dhidi ya yule ambaye ufalme wake utawala wake uko juu, mmejiaminisha naye, an yursila alaikum hasiba, kwamba hawezi kukuleteeni adhabu ya upepo. Ai, maana yake am amintumullah al-ali al-kabir, au mmejiaminishaje na Allah ambaye ni mtukufu na mkubwa, an yursila alaikum hijaratan minas samai, kwamba hawezi kukuleteeni mawe kutoka juu mbinguni. Hasiba ni mvua ya mawe. Kama arsalaha ala qaumi Lutin wa ashabil fili, mnaweza mkapigwa kwa mawe kama walivyopigwa qaumu Lut na ashabul fil. Mmejiaminishaje kwa Allah kwamba hawezi kukufanyieni hivyo? Fasataalamuna kaifa nadhir, kama mawaidha yote haya na maonyo yote haya hamsikii, muda si mrefu ujao mtajua namna gani Allah akileta maonyo yake yakipuuzwa, hatua anazochukua. Endeleeni na jeuri na kupinga hivyo hivyo. Fasataalamuna, muda si mrefu mtajua, kaifa nadhir, vipi Allah anavyofanya yanapopuuzwa maonyo yake. Yani maana yake fasataalamuna inda muayanati aladhabi, muda si mrefu mtakuja kujua pale mtakapoiona adhabu. Kaifa yakunu indhari wa iqabi lilmukadhibin, inakuwaje maonyo yangu ninayowaonya viumbe wangu halafu wakapuuza, mwisho wake adhabu ninayoitoa kwa waliopuuza maonyo yangu, mtajua muda sio mrefu. Wafihi waidun wa tahdidun shadid, katika kauli hii ni kauli ambayo inatisha, ina makamio na makemeo makali. Allah amewakemea hawa makafiri. Wa asluha, na asili yake nadhiri. Neno la mwisho kwenye aya limemalizia nadhir. Nadhirun ni mwonyaji, lakini Allah anamaanisha kaifa nadhiri, kaifa nadhiri, fasataalamuna kaifa nadhiri, vipi inakuwa matokeo ya aliyepuuza maonyo yangu. Wanakiri, na hiyo nyingine nakiri nadhir na nakir.
Maana yake zote zinanasibika kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhiri maonyo yangu na nakiri adhabu yangu. Fahudhifat ya, hiyo ye imeondoshwa, muraatan liruusi alayati, kwa kuchunga umaliziwaji wa aya. Walaqad kadhaba alladhina min qablihim, na kwa hakika walishakadhibisha watu wengi kabla ya hawa Makureshi. Mitume wengi walitumwa kabla ya Muhammad, na mitume hao wengi walipingwa na watu wao. Kwa hiyo wao wanaompinga Muhammad sio kwamba ndo wamefanya jambo kwa mara ya kwanza, na wanasomewa wenzao walofanya kama wanalolifanya walichukuliwa hatua gani. Walaqad kadhaba alladhina min qablihim, hawa wanaopinga sasa sio waanzilishi wa upinzani, walishapinga waliopelekewa mitume kabla yao. Maana yake walaqad kadhaba kufaru lumami sabiqati rusulahum, makafiri wa umma zilizopita na wao waliwakadhibisha mitume wao vile vile. Ka qaumi Nuhin wa Adin wa Thamuda wa amthalihim, kama kaumu ya Nuh, Ad na Thamud na wanaofanana na hao ambao tunawakuta katika sura mbalimbali za Qur'ani wamesimuliwa. Kwa hiyo na watu wa Maka wanaambiwa, nyinyi sio kwamba ndo mmevumbua jambo hili, mnasomewa taarifa za wenzenu ambao walipelekewa mitume wakawakadhibisha, kama ambavyo na nyinyi mmeletewa mtume mnamkadhibisha. Walikadhibisha wenzenu waliopita kabla yenu. Wa hadha tasliyatu lirasuli sallallahu alayhi wasallama. Maneno haya yana pande mbili. Upande mmoja, tasliyatu lirasuli sallallahu alayhi wasallam ni maneno ya kumliwaza mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye aone kwamba hili jambo sio limeanza kwake. Wenzio wote waliotumwa walikutana na changamoto ya upinzani kwa watu wao. Kwa hiyo na yeye avumilie kama walivyovumilia wenziwe, kama Allah alivyomwambia katika aya nyingine, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, vumilia na wewe mashaka ya kulingania kama walivyovumilia wenzako waliopewa majukumu mazito ya kazi ya dawa. Kwa hiyo analiwazwa akisomewa visa vilivyofanyika na umma zilizopita. Lakini pia maneno haya haya kwa upande wa pili, watahdidu liqaumihi almushrikin, ni makamio ya Allah wanaokamiwa wale kaumu ya mtume washirikina, kwamba na wao wanasomewa vituko vya wenzao waliopita kabla yao, na wanasomewa pia yaliyowakuta kwa vituko vyao. Kwa hiyo na wao kama wanaiga mwendo ule ule, yatawakuta kama yaliyowakuta wenzao. Walaqad kadhaba alladhina min qablihim, hawa wakadhibishaji wa sasa walishakadhibisha wenzao waliopita kabla yao. Fakaifa kana nakir, lakini isomeke, tambueni hao waliokadhibisha mwisho wao ilikuwaje? Adhabu ya Allah walioipata ilikuwaje? Na hawakudhulumiwa kwa sababu walipelekewa mitume, walinasihiwa sana, wakabembelezwa muda mrefu, hawakusikia. Walipozidisha jeuri ndio wakaadhibiwa. Fakaifa kana inkari alaihim, ilikuwaje juhudi niliyoifanya kuwakemea, kuwagomba, binuzuli la adhabi, na hatimaye nikawateremshia adhabu, kuwaonyesha sikuridhika na walichokifanya. Nimewatumia mjumbe wakamdharau, nimewapa maagizo yangu wakayapuuza, niliwahukumu kwa kuwapa adhabu. Alam yakun fi ghayati alhauli walfadhaa, kilichowakuta si kilikuwa katika kitisho cha hali ya juu, kibaya sana kwao, lakini sababu ni kupuuza kwao. Thumma lamma hadharahum, kesha baada ya Allah kuwatahadharisha makafiri, ma asa an yahilla lahum min alkhasfi wa irsali alhasib, wametahadharishwa kwamba huenda likawakuta moja katika haya yaliyotajwa hapa. Min alkhasfi, wanaweza wakazamishwa ardhini, Wa irsali alhasib, au kupelekewa mvua ya mawe. Baada ya kujulishwa hayo, nabahahum ala al-i'tibari bitayr, amewatanabahisha makafiri hawa wazingatie ndege, hawa ndege wanaoruka. Nabahahum, Allah amewatanabahisha ala al-i'tibari bitayri, wazingatie maisha ya ndege. Wama ahkama Allahu min khalqiha, na jinsi Allah alivyotumia hikma kubwa kumuumba ndege. Ndege anaruka angani, binadamu haruki, lakini siku hizi kapewa uwezo wa kutengeneza vitu vikamsaidia kuruka. Wameambiwa waangalie ndege jinsi alivyoumbwa, waone uwezo wa Allah kupitia mnyama huyo au mdudu huyo au ndege mwenyewe. Wa an ajzi alihatihim almaz'uma, wamwangalie ndege vizuri alivyoumbwa na Allah na jinsi anavyoendesha maisha yake, halafu wawaangalie hao miungu yao wanayodai kuwa ni miungu. Miungu yao wanayodai kuwa ni miungu, masanamu, haiwezi kutengeneza hata yule ndege. Ajizi alihatihim, inashindwa miungu yao almazuma, ile wanayodai eti ni miungu, an khalqi shay'in min dhalika, hawawezi kuumba chochote kitu kama kile, hawawezi hata kuumba nzi mdogo, acha ndege. Faqala, Allah akasema, awalam yarau ila tairi fawqahum safatin wa yaqbidun. Hapa hoja ya kuzingatia ni kwamba Mtume kaja kuwafahamisha watu waache ushirikina wa kuabudu masanamu. Sanamu haliwezi kuwa Mungu. Mungu wa kuabudiwa anayestahiki ibada ni yule ambaye kaumba. Sasa ndo Allah anawapa mifano ya alivyoumba. Nyie mnalinganiwa mumwabudu Mola mmoja aliyewaumba, munamkataa. Mnang'ang'ania kuenzi, kulinda itikadi ya miungu yenu mlorithi kwa wazee wenu ambayo haijaumba chochote. Tazameni alivyofanya Allah mnayeambiwa mumwabudie, halafu mfananishe na miungu yenu inao uwezo wa kufanya alivyofanya Allah. Ndio maana akawaambia awalam yarau ila tairi fawqahum, hawa makafiri hawawatazami ndege wanavyorukaruka juu huko wakacheza wakafurahia maisha. Safatin wa yakbidn, wanapaa angani wakikunjua mbawa zao na wakakunja, wako juu wanakunjua mbawa na wanakunja mbawa, wako juu wanatembea. Je, miungu yenu hii Lata, Uzza, Manata, Hubal na wengine inaweza kuumba kitu kama kile? Ndo maana yake. Awalam yanzuru nadhara i'tibarin ila tuyuri fawqahum, hawa watu hawaangalii ndege juu yao, kuangalia uangaliaji wa mazingatio, wakauona uwezo wa Allah Mola muumba, na wakajua kwamba kweli anastahiki kuabudiwa peke yake. Wawaangalie ndege, basitatun ajnihatihinna, wanakunjua mbawa zao, fil jawi, wanapokuwa katika anga, inda tairaniha, wanaporuka, watahliqiha, na wakati mwingine wanafunga mbawa, maana mwendo wa ndege ni kukunja na kukunjua mbawa, ndo anaenda. Na wakati mwingine ana pause akawa kazikunjua tu akatembea kule angani hivi. Wayakbidna, na wakati mwingine wanakunja mbawa zao, yani wayadhmumhunna wayadhmumnaha idha darabna biha, wakati mwingine wanazikunja mbawa zao zikaambatana na mwili. Idha darabna biha junubihinna, pale Zipiga kwenye mbavu zao, anakunjua mbawa kuvuta hatua, alafu anakunja, anasogea mbele, anakunjua tena, anakunja, anazileta kwenye mbavu zake. Ayataini, maneno haya yaliyo katika hizi aya mbili, amman hadha alladhi huwa jundun lakum amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa. Maneno haya yaliyomo katika aya hizi mbili, lilkufari, wanasemeshwa makafiri washirikina, ala wajhi tawbihi wa tahdidi, wanasemezwa kwa njia ya kutolewa maanani kwamba hawana akili, na upande mwingine ni makamio kwamba wanatishiwa adhabu. Fedhuli wenu huu utawagharimu, mnatafuta makusudi muadhibiwe. Na pia kwa njia nyingine, wa iqamati alhujjati alaihim, Allah amesema maneno haya kwenye aya hizi mbili, anajenga hoja za kwamba yeye ndo anastahiki kuabudiwa na masanamu hayana haki ya kuabudiwa kwa sababu hayana uwezo wowote. Yule mwenye uwezo anayewahudumia wanamkataa, wanang'ang'ania kuabudia vitu visivyo na madhara wala manufaa. Balaju fi utuwin wa nufur, lakini pamoja na hoja na dalili kama hizi wanazoambiwa, ndo kwanza wanang'ang'ania, wamezama fi utuwin, katika jeuri, wa nufur, na ubishi. Kile wanachotakiwa wafanye wanakikataa na wanang'ang'ania kitu kisicho na manufaa yoyote. Bal tamadu, lakini wameshikilia tu, wameng'ang'ania tu, fi tughyani, kwenye tabia yao ya upotovu. Wa asarru, na wanadumu, wamejikita ala al-isyani, kwenye tabia ya kumwasi Allah mwingi wa rehema. Wanafaru anil haqi wal iman, huku upande wa haki na upande wa imani wanakoitwa wanakukimbia, hawataki kuelekea huko. Pamoja na hoja zote hizi, wao hawafahamu hizi hoja, wanang'ang'ania kile ambacho kwa wao hakina tija. Thumma daraba ta'ala mathalan lilkufari walmu'min, thumma daraba Allahu ta'ala mathalan lilkafiri walmu'min. Kisha aya inayofuata Allah amepiga mfano wa mtu kafiri na mtu mu'min. Kafiri kafananishwaje na mu'min kafananishwaje? Faqala, Allah akasema, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, mtu ambaye anatembea kagubika uso wake chini, anatembea njiani lakini uso wake kagubika chini, haangalii mbele, haoni mbele, haoni kulia, haoni kushoto, yeye anatizama chini kwenye nyayo zake. Ahda, huyu mtu ataongokewa na safari yake, si atapigwa na gari njiani. Amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, au aliyeongokewa ni yule anayetembea sawa sawa kwenye njia iliyonyooka, macho yake yako mbele, kitachotoka kulia anaona, kitachotoka kushoto anaona, na mbele anaona. Huyu anaenda akasunukia chini na anaenda anaangalia mbele. Yupi atakayeongokewa na safari yake? Yupi atatembea vizuri? Kwa hiyo mtu anayetembea uso anaangalia nyayo zake, huyu ndo kafiri. Hajitumi kuangalia usalama wake mbele, kulia, kushoto, anaona hapa chini tu. Hawezi kufanikiwa kufika safari yake. Kama mbele kuna shimo, mpaka atatumbukia shimoni. Kuna jambo la madhara mpaka litamfika, kwa sababu anaangalia chini, hajitumi. Lakini mwenye mwerevu yule ambaye anaangalia mbele, anaweza akaona cha kulia, cha kushoto, huyu ndo anaenda vizuri kwenye njia iliyonyooka. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi, yule anaenda kasunukiza uso wake chini, ahda, huyu ndo kaongoka. Amma yamshi sawia, au yule anayetembea sawasawa, ala sirati mustaqim, kwenye njia iliyonyooka.
Yani maana yake, hal man yamshi munkisan ra'sahu, hivi mtu anayetembea kafudikiza kichwa chake chini, uso unaangalia chini, anatembea njiani lakini uso unaangalia chini. La yara tariqahu, haioni njia yake huko anakokwenda. Fahuwa yakhbatu khabta ashwa, yeye anajiendea tu akaporomoka ndipo na sipo, pana miba na pako salama, hajui. Mithla al-a'ma, kama mtu kipofu asiye na macho. Sasa mtu kama huyu kweli ndo anaongoka? Alladhi yataatharu kulla sa'atin, anajikwaa kila mara kwa sababu ya kutokutazama mbele, anajikwaa kwaa kila mara. Fayakhuru liwajhihi, mara anaanguka chini kifudifudi. Anatembea njiani lakini hatazami mbele, macho yake yanatazama kwenye nyayo zake. Kwa hiyo mara hujikwaa na akaanguka chini kifudifudi. Hal hadha ahda, mtu kama huyu ndo anakuwa kaongoka? Huyu ndo anaenda sawa? Haendi sawa. Amma yamshi, au yule anayetembea muntasibul qama, kasimama sawasawa, uso anaangalia mbele. Yara tariqahu, njia yake yote anakokwenda anaiona. Wala yataatharu, wala hajikwai njiani. Maana penye kishimo anapaona, kwenye kisiki anaona, pakukwepa anakwepa, anatembea vizuri na anaangalia mbele. Fi khutuwatihi, katika kupiga kwake hatua. Liannahu, kwa sababu huyu anayetembea sawasawa, yasiru ala tariqin baina bayinin wadihin, anatembea kwenye njia anayoielewa, iko wazi, anaona. Sasa anayetembea haangalii mbele na anayetembea anaangalia mbele. Watu hawa sawasawa wameongoka wote? Hawako sawasawa. Mmoja atapatwa na maafa na mmoja ndo atafanikiwa kutembea vizuri afike anakokwenda. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, hadha mathalun darabahu Allahu lilmu'min walkafir. Aya hii ni mfano Allah amewafananisha mu'min na kafir. Mu'min anatumia vizuri akili yake na hawasi alizopewa, anatumia vizuri macho, anatumia vizuri masikio, anatumia vizuri moyo wake na ubongo wake. Lakini kafiri hivyo vitu vyote kapewa, hana manufaa navyo, hata macho hatumii. Ndio hivyo unaambiwa anatembea kifudifudi, uso kautazamisha chini. Walkafiru kalama, na ni dasturi hii, ni kawaida. Mtu kafiri ni kama kipofu, haoni japo macho anayo, hasikii japo unamuona anayo masikio. Na ndivyo aya nyingi za Qur'ani zinavyomzungumza kafiri. Lahum qulubun la yaqiluna biha walahum ayunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasmauna biha, wana nyoyo vifuani lakini hazizingatii kheri yoyote, kama wenda wazimu. Wana macho lakini hayaoni kheri yoyote, kama vipofu vile. Wanayo masikio lakini hayasikilizii haki, kama viziwi vile. Ni mtu kaumbika sawa sawa, lakini kapewa nyenzo hazitumii. Kwa hiyo anakuwa kama kipofu, kama kipofu, kama kiziwi. Almashi ala ghairi huda wa basira, anakuwa ni kama kipofu ambaye anatembea hajui anakoenda wala hajui mazingira ya njia anayopita. La yahtadi ila tariqi, hawezi kuongokewa na njia yake. Fayataasafu wala yazalu yunakibu ala wajhihi, atakuwa anayumba na hatoacha kuanguka kifudifudi, mara kajikwaa kaanguka chini. Walmu'min, lakini mtu mu'min, karrajuli sawiyi as-sahihi albasar, Anakuwa ni kama mtu aliye sawasawa maumbile yake na macho yake yanaona. Anatembea vizuri, macho yanaona, masikio yanasikia, moyo unazingatia, yuko sahihi, hana ulemavu wowote. Almashi ala tariqi almustaqim, mu'min anatembea juu ya njia iliyonyooka. Fahuwa aminun, kwa hiyo huyu yeye yuko salama, atatembea kwa amani tu, kinyume na kafiri anaingia kwenye misukosuko mara kwa mara. Mumin anatembea kwa amani kwa sababu nyenzo za uhai wake zinafanya kazi, ana macho, ana masikio, moyo unafanya kazi. Fahuwa aminun, huyu anakuwa yuko kwenye amani. Min alkhubti walithari, hawezi kuanguka wala hajikwai. Atajikwaaje na vitu vya kujikwaa anaviona na uwezo wa kuvikwepa anao. Kwa hiyo mumin kafananishwa na mtu anayetembea sawasawa na hawas zinafanya kazi, na kafir kafananishwa na mtu ambaye hatembei sawasawa kwa sababu hawasi alizopewa hazimnufaishi, hazifanyi kazi kwake. Hadha mathaluhuma fi dunya, huu ndo mfano aliyoupiga Allah kwa kafiri na Muislamu hapa duniani. Muislamu huwa ana hikma na maarifa, anatumia nyenzo zake, hawasi zake vizuri. Kafiri anazo hizo hawasi, lakini hazitumii vizuri. Huu ni mfano ambao Allah amewapigia waja wake hapa duniani. Kafiri yuko hivi na muumini yuko hivi. Wakadhalika yakunu haluhuma fil akhirah, na hali yao tofauti yao itakuwa hivyo hivyo huko akhira pia. Muumini anaenda zake akhira mwerevu, kila kitu anajua, kila atakalolikuta analifahamu. Lakini kafir kila atakapokuta jambo atakuwa kashangaa tu, anaemewa, kwa sababu toka hapa ni kinyume ya neno daraja. Darajati zinakuwa ni kwa watu wa kheri, maana darajati ni kupanda juu, daraja ni kupanda juu, na darakati ni kushuka chini. Kama ni ngazi, wewe unatoka chini kwenda juu, yeye anatoka juu kuporomoka chini. Qala Qatadatun, amesema Qatada, alkafiru, mtu kafiri, akabu ala maasi, akaba ala almaasi. Alkafiru akaba ala maasi llahi, mtu kafiri hapa duniani alikuwa anayavagaa maasi, matendo ya kumwasi Allah. Fahasharahu Allahu yauma alqiyamati ala wajhihi, alama yake siku ya kufufuliwa Allah atamfufua akiwa anatembea uso wake unaangalia chini, kama kuna watu huku mbele anawaonea haya. Hiyo ndo alama yake. Yurafu almujrimuna bisimahum, siku ya Kiyama wenye makosa wote watakuwa wana alama ya utambulisho. Kila mtu ana alama inayomtambulisha huyu ni mwenye maasi fulani. Fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, wanachukuliwa na malaika kwa kutumia utosi wake mtu na nyayo zake mbili. Kwa hiyo anafufuliwa hivyo, anatembea vibaya duniani, katembea kaishi vibaya, na akhira atafufuliwa anatembea vibaya. Walmu'min, lakini mu'min kana ala dini alwadih, alikuwa yuko kwenye utaratibu sahihi, mwenendo wake wa maisha uko sawa, dini ya waziwazi ya sawa kafuata. Fahasharahu Allahu ala tariqi sawiyi yauma alqiyama, kwa hiyo siku ya Kiyama Allah atamfufua mu'min na atatembea kwenye njia ya sawasawa, atasimama vizuri na atatembea sawasawa. Waqala Ibn Abbas, habrul umma Ibn Abbas naye amesema, huwa mathalun, aya hii ni mfano, liman salaka tariqa dalala, Allah amewapigia watu mfano, yule anayefuata njia ya upotovu ndo yule anayeangalia chini. Waliman salaka tariqa alhuda, na yule mwingine anayefuata njia ya uongofu ndo anayetembea sawasawa akaangalia mbele. Thumma dhakarahum taala, Kesha Allah akawakumbusha viumbe wake bini'amihi aljalila, neema zake tukufu, liarifu qabha ma hum alayhi min alkufri wal ishraki. Amewafahamisha hawa washirikina neema zake tukufu alizowaneemesha, liarifu, ili wapate kujua, qabha ma hum alayhi, ubaya wa ile mila walionayo, ubaya wa kile wanachoking'ang'ania, min alkufri, katika ukafiri, wal ishraki, na tabia ya kumshirikisha Allah. Ila kwa mujibu wa muda wetu, aya hiyo tutakuja kuondokea nayo kwenye darsa itakayofuata kesho. Kwa leo tuishie hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula, yeye Allah ndiye aliyejalia kwenu ardhi iwe dhalili, kaitiisha kwenu, kaifanya iwatii, iwatumikie. Famshu fi manakibiha, basi tembeeni kwenye ardhi pande zake zote. Wakulu min rizqihi, na kuleni riziki zake huyo Allah aliyewadhalilishia ardhi. Wa ilaihi nushur, na mkiondoka hapa siku moja mnakusanywa mbele yake Allah. Aamintum man fi samai, hivyo nyinyi mmejiaminisha na yule ambaye mamlaka yake iko mbinguni. An yakhsifa bikumul arda, mmejiaminisha kuwa hawezi kukudidimizeni kwenye ardhi. Fa idha hiya tamur, je, akikudidimizeni kwenye ardhi kuna matembeaji hapo, mtatembea? Si ndo mmekushamalizika? Ama amintum, au mmejiaminishaje, man fi samai, na yule ambaye ufalme wake uko mbinguni. An yursila alaikum hasiba, kwamba hawezi kukuteremshieni mvua ya mawe. Fasataalamuna kaifa nadhir, kama yote haya hamfahamu, subirini muda sio mrefu, mtajua namna gani hatua atakazozichukua Allah kwa watu wanaopuuza maonyo yake. Walaqad kadhaba alladhina min qablihim, na kwa hakika wao sio wa mwanzo kukadhibisha, walishakadhibisha waliopita kabla yao. Fakaifa kana nakir, basi ilikuwaje adhabu ya Allah mwisho wake, mwisho wa kukadhibisha kwao. Awalam yarau ila tairi fawqahum, hivi hawawaoni ndege juu yao? Ndege kiumbe kaumbwa kama wewe ulivyoumbwa. Safatin wa yaqbidn, wanapita angani wakikunjua na kukunja mbawa zao. Ma yumsikuhunna illa rahman, hakuna anayewazuia kule juu wasianguke ndege ila Allah mwenyewe mwingi wa rehema. Innahu bikulli shay'in basir, Allah anaona kila kitu katika mambo yanayojiri kwenye ulimwengu huu. Amman hadha alladhi huwa jundun lakum, au ni nani ambaye anakuwa ni mlinzi kwenu? Yansurukum min duni rahmani, anayeweza kuwanusuru na adhabu kinyume na Allah. Yani Allah muwekeni pembeni, mwengine baada ya Allah ni nani anayeweza kukunusuruni na adhabu? Inil kafiruna illa fi ghurur. Lakini pamoja na hoja kama hizi, makafiri hawakutaka ila isipokuwa wako katika udanganyifu, hawafikiri vizuri, vile wanavyovifikiri ndo vinawadanganya, wanaona kweli. Amman hadha alladhi, au ni nani huyu ambaye yarzuqukum, anaweza akakupeni nyinyi riziki, in amsaka rizqaha, ikiwa Allah atazuia riziki zake. Kama Allah aseme siwapi riziki zangu, nani mwingine mnamtegemea anaweza kukupeni riziki, ikiwemo na hiyo miungu mnayoiamini na kuipigania. Balaju fi utuwin wa nufur. Lakini pamoja na hoja zote hizi, ndo kwanza wamezama, wanang'ang'ania jeuri yao na upinzani, ukanushaji tu. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda, hivi anayetembea kasunukiza uso wake chini, huyu ndo anakuwa kaongoka, ndo ataenda vizuri?
Amma yamshi sawia, au yule anayetembea sawa sawa, ala sirati mustaqim, kwenye njia iliyonyooka. Bila shaka yule anayetembea sawa sawa kwenye njia iliyonyooka ndiye aliyeongoka. Yule anayesudukiza uso wake chini hawezi kuambiwa kaongoka, hatotembea vizuri wala hafiki salama anakokwenda. Tunaweka kwenye aya 22, tunabakisha hapa aya zetu 8 kwenye sura yenye aya 30. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimeulizwa swali hapa linasema, Sheikh, tunaomba mtufahamishe, tumesikia kuna roho tatu. Roho tatu hizi. Roho ya kwanza inakuwa peponi, roho ya pili inakuwa motoni, na roho ya tatu inakuwa inatembea tembea tu. Tunataka ufafanuzi juu ya hizi roho. Mimi sijapata kusikia hiyo kwamba kuna roho nyingine inatembea tembea, na hata sijui ni lini itakuwa inafanyika hivyo, au hizi roho zilizoko barzakhi sasa hivi. Hii kwangu mimi inakuwa ni latest release mpya. Mimi ninavyofahamu, kwa sisi tulio hai, Allah ametuambia tuna nafsi za aina, nafsi zetu zimegawika sehemu tatu, ndio zilizotajwa kwenye Qur'ani. Lakini kuna mujtahidin wamedadavua mpaka wakasema ziko nafsi kama 8, na kwa sababu watu wana uwanja mpana wa jitihadi wanaweza wakapata nyingine zaidi ya hizo, lakini kwenye Qur'ani zimetajwa nafsi tatu. Kuna nafsu lawama, iko kwenye Suratul Qiyama, tumepita hapo. Kuna nafsun amaratun bisui, kuna nafsi inayoamrisha maovu, na kuna nafsun mutmainnatun, nafsi iliyotulia kama ilivyo kwenye Suratul Fajr. Hizo ndo zimetajwa kwenye Qur'an. Nafsu lawama ni nafsi ya muumini, lakini kwa sababu hakuna aliyetakasika anaishi kama malaika, huteleza hata muumini akafanya kosa, lakini athari ya imani yake, mtu muumini akifanya kosa huwa hana raha baada ya kukosea, anajilaumu. Kujilaumu kwake kunampelekea kutafuta ufumbuzi wa matatizo aliyojitafutia, na kawekewa tauba na istighfari, basi hapati amani. Atajitahidi kutubu, kuomba msamaha, hujuta kwa nini alifanya, na mara nyingine huchukua tahadhari asije akarudia tena. Hii ndo inaitwa nafsu lawama, inakosea alafu ikajuta kwa nini imekosea. Na nafsu amaratun bisui ni nafsi ya mtu kafiri, yani yeye maisha yake hapa duniani ni ule ukafiri, yale ashari ndo hobi yake, na ukimwita kwenye kheri kwake yeye inakuwa ngumu. Ndo kama hawa wanaozungumzwa humu, nafsi yake huyu inamuamrisha maovu mpaka roho inatoka, yuko hivyo. Na nafsi nyingine ya tatu ni an-nafsul mutmainna, nafsi ambayo imetulia kwenye imani yake na taa. Huyu ni mtu performance yake nzuri, mara nyingi huwa yuko kwenye kupatia kuliko anavyokosea. Sasa huyu hata akifa anakufa anaenda zake kwenye kheri. Yule wa kujilaumu, inawezekana katika maisha yake akaja akakwaa matatizo akaingia kwenye kosa, kabla haujafika wakati wa kujilaumu akatubu, ikawa mauti yamemkutia huko.
Anaondoka vibaya. Hivi ndo ninavyojua. Lakini pia kunaweza kukaibuka suala, kwani kuna tofauti kati ya roho na nafsi? Ndiyo. Roho huwa ni kitu ambacho hakuna katika sisi viumbe ana elimu nacho, na Qur'ani imetukatalia hatuwezi kujua elimu ya roho. Wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Mtume, watu wako wanakuuliza kuhusu roho ni nini, waambie roho ni katika mambo yaliyo katika mamlaka ya Mola wangu, na nyinyi pamoja na ujuzi wenu huo hamjapewa elimu isipokuwa kiduchu. Kwa hiyo hamwezi kujua elimu ya roho, lakini Allah ndo anajua roho. Ni kitu ambacho huumbwa mwili tumboni kwa mama, halafu hiyo roho yake ndo ikawekwa kwenye ule mwili, yule kiumbe ndo akawa hai. Na kuuondoa uhai, hiyo roho ndo hutolewa kwenye mwili, mwili ukabaki pale kama gogo, watu wakachezea wanavyotaka. Roho Allah anajua alipohifadhi. Sasa hiyo roho ikiwemo kwenye mwili, mwili wenye roho ndo unaitwa nafsi. Activity zote za huu mwili ni kwa sababu una roho. Sasa nafsi ni mtu ambaye yuko hai, ana mambo yake, ana maamuzi yake, anaweza akawa katika hizo hali tatu. Anaweza kuwa kanyoka, anaweza kuwa kapinda, na anaweza akawa yuko baina baina. Inategemea sasa ataondoka ondokaje duniani. Na siku ya hukumu pia tumeambiwa kuna watu watakuwa moja kwa moja wako upande wa kulia, na kuna wengine watakuwa upande wa kushoto, na kuna wengine wanakuwa kesi zao zipo lakini zinaakhirishwa mpaka wamalize hawa wa kulia moja kwa moja na wa kushoto moja kwa moja. Wale ni ashabul arafi. Lakini hakuna mahala patatu, mahala pa kufikia ni sehemu mbili tu, hukwenda peponi, utaenda motoni. Sasa hawa ashabul arafi ni kwamba hisabu za mema na mabaya yao ziko sawa, wanaambiwa shauri lenu litazingatiwa baadaye, kaeni pale tumalize hawa ambao hesabu zao zimenyooka, za wakulia na wakushoto. Wale Allah akitaka atawasamehe waende peponi, akitaka atasema na nyinyi mtaenda motoni. Haya mwenyewe hajasema, ingawaje kwa mujibu wa siyaki ya aya na jitihada za wanawachuoni wanasema na wale huenda wakasamehewa wakaenda peponi. To the best of my knowledge, mimi nimefahamu hivyo, sijui kama na nyie mmefahamu nilivyojibu. Roho tatu, roho tatu sizijui. Roho najua ni inayowekwa kwenye mwili akawa kiumbe hai. Huyu mtu mwenye roho, mwili wenye roho ndio inakuwa nafsi, ambaye mwenyewe anajielewa nini anafanya, ana maamuzi yake, ana uhuru na khiari. Sasa atakufaje mwenyewe, namna ya kufa ndo anayoitayarisha kwenye maisha yake ya kila siku. Lakini akhera kuna nyumba mbili tu za kufikia. Hukubahatika kwenda peponi, utakuwa ni mtu wa motoni. Hakuna sehemu ya tatu. Hakuna roho zitakuwa zinatiritiri tu hazijawekwa pahala. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.